Not a lot of people are used to
Sio watu wengi wamezoea kumwona mwanamke mwenye umri mdogo, mwanamke mweusi kwenye seti akielekeza waigizaji. Jina langu ni Priscilla Owusu na mimi ni mwelekezi, mtayarishaji na mwandishi wa filamu kutoka London.
When I started writing,
Nilipoanza kuandika nikiwa na umri wa miaka 18, nilitaka kuunda mradi ila sikuwa na pesa za kumlipa mtayarishaji. Kwa hivyo nilikuwa najifunza nikiendelea na kazi. Nilifanya makosa, lakini ndivyo unakuwa katika maisha.
When it comes to directing,
Linapokuja suala la uelekezi, sijawahi kuamua kama hey, nataka kuwa mwelekezi siku moja. Nilikuwa nikichoka na kazi ambayo nilikuwa nikifanya kwa sababu ilikuwa ya kujirudiarudia, na mnamo mwaka 2018 nilielekeza video yangu ya kwanza ya muziki.
I did decide to go.
Niliamua kwenda chuo kikuu, lakini sikwenda kwa sababu hicho sio kitu ambacho nilitaka kufanya kwa wakati huo. Nadhani elimu ni muhimu sana, lakini ninafurahi kwamba nilichukua njia hii na kufika hapa mahali nilipo leo.
I've worked with artists like, I'm trying to think.
Nimefanya kazi na wasanii kama Mr. Eazi, Maleek Berry, Davido, Sarkodie, Burna Boy, Patoranking na wengine wengi.
And so on and so forth. Some of the challenges that
Changamoto nyingine ambazo nimekabiliana nazo katika kazi hii ni kusikizwa.
a lot of people
Ninahisi kama sio watu wengi wamezoea kumwona mwanamke wa asili ya Kiafrika kuelekeza na kutayarisha filamu, na kwa sababu wengi hawajazoea hivyo, hawanichukulii kwa umakini unaofaa, japokuwa jukumu langu mimi ni kubwa sana. Changamoto nyingine ninayokumbana nayo ni unyanyasaji, haswa kwa sababu mimi huwa mwanamke pekee kwenye seti. Huu ni unyanyasaji tu ambao huja na kazi wakati mwingine. Kama mwanamke, lazima uwe na ujasiri kuambia watu kuwa tabia ya aina hiyo haikubaliki.
Before quitting,
Nimefikiria kuacha kazi hii mara nyingi, lakini kwa sasa nimefurahi kuwa sikufanya hivyo. Wakati mwingine unapokuwa kwenye seti, shinikizo linazidi. Sio kila mtu anayeweza kukuelewa maono yako. Unapofanya kazi na wasanii, unashughulika na maelfu ya pesa, kwa hivyo wanakuamini kuwasilisha maono yao kupitia video zao za muziki, na ikiwa utashindwa, inaweza kuwa jukumu kubwa.
On where the location might
Ninaelekeza video za muziki kulingana na eneo, ni siku ngapi ninahitaji kuwa kwenye seti, ni saa ngapi ninahitaji kuwa kwenye seti, ikiwa lazima nielekeze ama nihariri video, ama ni siku ngapi ninahitaji katika maandalizi.
The monthly revenue.
Mapato ya kila mwezi ya biashara yangu siwezi kutoa hesabu kamili, lakini huwa kiwango cha maelfu, kwa sababu kwa kazi hii hauna uhakika wa kupata kazi kila siku. Kwa hivyo ni juu yako wewe kutoka nje na kuweza kutafuta kazi.
Step number two, approve the budget. I have created
Nimeunda shirika lisilo la serikali linaloitwa Young Entrepreneur ambalo huandaa mikutano yanayowahusisha wataalam wa Ghana katika kufundisha, kuelimisha na kutoa mazingira sahihi na rasilimali kwa vijana hapa nchini Ghana katika sekta tofauti za ubunifu.
Different creative sectors.
Any single thing you are learning here,
Kila kitu tunachokipata hapa hauwezi ukakipata huko nje. Hiki ndicho kitu tunachokihitaji katika tasnia hii kusaidia vijana kama mimi.
This industry, and it's going to help young ones like we.
My sub CEO.
Ushauri wangu kama mkurugenzi mtendaji ni kujaribu kuwa mfano wa kuigwa. Maishani mwangu naamini kuwa kila kitu ninachofanya, chochote ninachokielezea, kitu chochote ninachofanya kwa jumla, nataka kuhakikisha kuwa kitahimiza mtu kufanya jambo bora kabla wakati wangu hapa duniani kumalizika.